Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Kwa sababu sisi wenyewe kwa sasa hivi unavyoangalia ni tunachokijali kwanza matokeo. Kitu cha kwanza, kitu cha pili bado tunajijenga. Halafu kitakachotokea, hii sio mechi ya kwanza tu kukazania kila wakati eti sijui unaanza kujiandaa hivi na hivi na hivi. Tofauti.
Kwa performance ambayo leo wameionyesha Young Africans, unaona ni kiwango kile ambacho kila siku mmekuwa mnakionyesha au kuna mapungufu yoyote?
Bado Yanga bingwa. Bado Yanga bingwa.
Kwa maana hiyo umeridhika na kiwango ambacho wamekionyesha leo?
Dada, bado Yanga bingwa. Ina maana kama nakwambia bingwa, bado bingwa.
2023 itakuwa ligi kuu yenu itakuwa ni aina gani?
Nadhani itakuwa imeongezeka kwa asilimia kadhaa. Ilikuwa 100%, sasa inazidi tunaenda hadi 200.
Kwa kitu ambacho mmekionyesha leo, wapinzani wenu wajiandae kwa kitu gani?
Nadhani hapa ukija kuangalia hapa hamna mpinzani. Hapa kama mazoezi tu. Unahisi kama ulivyoona tu kwa leo tumecheza tu kwa sababu yani tunaona mechi kama tuko ugenini. Sasa subiria mechi tuko nyumbani, utaangalia goli zitakazokuja. Utaonekana kama rede, tutapiga goli nyingi pale.
Sawa, tukihamia hapo rafiki yangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Mabibo.
Mabibo mpaka huku.
Ya.
Performance ya leo ambayo umeiona umeridhika nayo?
Ya, nimeridhika kiasi kikubwa kabisa yani.
Magoli haya mawili mliyoyapata, mlistahili kupata mawili au zaidi?
Yaani kwa mfumo wa kocha kutaka kuwadhalilisha. Anatoa dozi kutokana na mtu mwenyewe anavyokuja, mgonjwa anavyokuja ndio dozi yake anapata hiyo hiyo.
Lakini kuna shabiki mwenzenu wa Yanga alisema kwamba mmepewa kibonde, kwa hiyo leo mtawapiga wengi, lakini mmetoka nayo machache.
Sisi hatuangaliagi ushabiki, tunaangaliaga kwanza performance ya mchezo. Kwa sababu kuna shabiki ambaye hajui mchezo ulivyo. Wanapiga kelele. Sisi tunaangalia performance ya mchezo jinsi unavyokuwa. Kocha anaangalia jinsi mgonjwa anavyokuja ndio jinsi anavyomtibu. Uwezi kumpiga mtoto mdogo ukampiga ukamuumiza, serikali itakuhukumu.
Sawa, ukiangalia kwa kikosi ambacho kocha leo ameanza nacho, nani ambaye unaona hakutakiwa kuanza au yupi ambaye alitakiwa kukaa benchi na yupi ambaye hakuingia lakini angeingia labda angeleta mabadiliko zaidi?
Ya, kwa pale Yanga hakuna ambaye ni mbovu. Yaani wote ndio wanastahili kuanza. Sasa ndio kwamba kocha ajui amwanzishe yupi. Kwa anaona tu kwamba akiamka asubuhi yule anarusha shilingi juu, itakomwangukia ndio yeye anaenda kucheza.
Sawa, umeridhishwa na kwa pale kwa wote ambao wamewekwa katika upande wa ushambuliaji, unahisi gap la Mayele bado lipo?
Mayele atabaki kwa Mayele na washambuliaji waliokuwepo watabaki kwa washambuliaji waliokuwepo.
Kwa maana hiyo, kwa washambuliaji wale unaona ni wale wale au bado mnahitaji mpate mshambuliaji mwingine?
Hilo ni kazi ya mwalimu. Naona washambuliaji wanatosha kwa sababu Yanga haichezi kwa kutegemea mtu mmoja. Inacheza kitimu sasa hivi na yoyote anafunga. Kwa sababu ukiangalia hii nembo hii, ukiangalia hii nembo ya Yanga hapa ndani, yule rais atakuwa ametudanganya hapa ndani ya nembo hapa. Hii nembo hapa kuna chembe chembe za kina Iniesta hapa ndani.
Wadanganya kivipi?
Nembo ya Yanga kina Iniesta kina Xavi ndio wako humu ndani.
Kwa maana hiyo nataka kusema nini?
Yaani rais ametudanganya kutuambia katokea nembo ya Yanga, lakini humu ndani na sasa kuna Xavi kina Iniesta ndio wamo humu.
Kwa hiyo akina Iniesta pia wanatakiwa wawepo kwenye timu ya Yanga.
Ndio wako humu ndani, yaani wako ndani ya hii nembo humu kina Iniesta kina Xavi ndio wamo humu.
Sawa, mnaelekea sasa, baada ya hapo mnakuja katika mechi ya marudiano. Unahisi itakuwa ni mechi aina gani? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi mmeanzia kama mpo kama ugenini, lakini mtakuja kurudi nyumbani.
Yaani sisi mechi zote tunazofanya tuwe ugenini tuwe nyumbani, la kwetu ni moja tu. Anaingia atoki. Mlango unaingilia huwezi kujua kutokea.
Kaka, sisi ni CAF finalist. Kinachofuatia kwenye Champions League ni kucheza tena fainali za CAF. Hilo hakuna kingine. Na kwa sababu ni Champions League, sisi tutacheza fainali ya Champions League.
Leo wakati mechi ikiwa inaendelea, Stephane Aziz baada ya kuingia na Pacome walikuwa wanazungumza mara kidogo, Stefani anamfuata Zouzoua. Unadhani walikuwa wanazungumza nini pale?
Wale ni watu ambao wamecheza klabu moja, alafu pia wamecheza ligi moja. Ni watu ambao hata lugha wanayozungumza ni lugha moja. Tegemea kwamba Stephane Aziz Ki ndo MVP aliyekuwa Ivory Coast kwenye ligi ya Ivory Coast kabla ya kuondoka, baada ya kuondoka ndo akachukua Zouzoua Pacome. Kwa hiyo Ni watu ambao wana cheo kimoja, kama ukisema majenerali, wale ni majenerali katika cheo cha kijeshi. Wakiwa wanazungumza majenerali, wanapanga mipango ya kulipua ngome ya timu pinzani. Zile ni mipango ya kulipua ngome ya timu pinzani. Ukiona kuna kikao kinafanyika cha Pacome, Stephane Aziz Ki, yao yao, ujue ni kikao kinachofanya maangamizi ya timu pinzani. Young Africans atashinda sana, zaidi ya sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.